Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na JK Chopper na Zari the Boss Lady.
Yep. Mm.
Jamani, hii ni couple ya Zari pamoja na mpenzi wake JK Chopper au anamuita King Chopper,
Mm. Young billionaire.
au sometime anamuita Young Billionaire Chopper kwa sababu
Okay, Chopa. Huyo na mabilioni kweli. Bilioni, anamiliki mabilioni. Young billionaire maana yake ana pesa, ana mabilioni.
silikujaga ukaniambia kwamba kajamaa kalikuwa kameandika kwamba sijui kame move kutoka kwenye millionaire to billion.
Yani from million to billion sasa. Kwenda ni kwenda na mabilioni, wewe sijui, unajua usimdharau mtu kwa kumtazama. Unaweza kumuona kwamba ni mshikaji wa kawaida tu, mbona mdogo hivyo. Kuna wadogo zaidi yake ambao wanamiliki pesa na wamepambana wenyewe from zero mpaka sasa hivi ni mabilionea. Kwa hiyo na appreciate sana. Kwenda mambo kweli yuko hivyo. Ana pesa yake.
Bwana, sasa kuna picha hapa baadhi zimewezwa kupostiwa na huyu JK Chopper kwenye akaunti yake ya Instagram ambazo zinamuonesha akiwa na Zari the Boss Lady. Kajamaa naona kanashika wowowo kweli kweli.
Shakwa yani sasa hivi Zari tena hawezi akatuambia kwamba eti ni rafiki yangu. Sasa naye bana siri. Hao walikuwa wanahofia labda nikimtangaza mapema kusema kama ni mpenzi wangu afa akaja akabadilika akaniacha, naweza nikazalilika baadaye nikaja kuonekana si tangaza mpenzi afu umeachwa. Kwanza mwanzoni anatuambia kwamba ni rafiki yake, lakini leo hii unaona ameshaamua kudhibitisha kabisa kwamba huyu ni mpenzi wake na si rafiki yake kama alivyokuwa anatuambia mwanzoni.
Sasa bwana, kuna baada ya kuposti hizo picha kajamaa kakaja akasema kwamba love is a beautiful thing.
Mapenzi ni kitu kizuri sana.
Love is a beautiful thing.
Kabisa.
Alafu kakaweka pale kaka hashtag Zari the Boss Lady, hashtag JK Chopper money bags.
Yaani hela ndo yani hela ndo furaha yake. Ilikuwa nishasahau ile slogan ya Marehemu Ivan na wenzake. Kwa wanajitaga si ni nini? Ni nini gang? Yani vijana fulani ambao vijana si wenye pesa, nishasahau jamani. Siku nyingi. Kwa hiyo hiyo hapa yeye ni hashtag money bags, kwa maana yake ni watu, ni mtu ambaye ana hela sana, si kitoto.
Zari the Boss Lady hapa kaja akamjibu kwa kumwambia kwamba King, I love you so much.
Hongera sana Zari. Naona sasa hivi unaishi kwa furaha sana, unaishi na mbebi wako, unaishi na kipenzi cha roho yako, fresh tu, kula maisha.
Alafu jamaa JK Chopper likaja akamjibu Zari the Boss Lady kwa kumwambia kwamba me too my queen.
Nakupenda sana pia, malkia wangu, malkia wangu, malkia wa Bongo Flava, malkia wa Uganda.
Hapa akaja akasema kwamba Mama T, we love you so much my super couple. Kwa sababu kwamba oh, wow, I'm happy for you guys. You have always been my role model.
Okay.
Mwingine anasema kwamba King and Queen Z G, kwamba Z GK Gloves. Mwingine akaja akasema kwamba da, we jamaa umelikamata vizuri ile wowowo.
Lazari the Boss.
Kumbe watu wameona bwana.
Yeah, unacheka jamaa kaweka mkono hivi nini yani. Yani sasa hivi Zari anafurahia mwenyewe. Haya bana, ni maisha haya yalivyo.
Mwingine anasema kwamba rich, clean, class and a blessed couple.
Okay. Ni vijana matajiri, kapo ya kitajiri, wako class moja ya kitajiri, halafu ni kapo moja ambayo iliyobarikiwa. Mwenyezi Mungu aibariki. Lakini ndo kwanza mapema hivi, hata mwezi hajamaliza jamani. Subirini, subirini basi hata ifike miezi 6 hivi ndo tutaanza kuiongelea vizuri, kwa sababu Zari ni mtu ambaye anabadilika kidogo tu, unashangaa ameshapiga chini, unashangaa anakwambia caption nilikuwa nakupenda sana lakini ndo hivyo, acha uende.
Huyu anasema kwamba JK Chopper nyoshe huyu kunguru Diamond Platnumz akafe mbele huko.
Diamond hana muda naye Zari bana. Diamond asivi kutoka kwa watoto wake. Angekuwa anamtaka Zari, angekuwa ameshatafuta hata namna ya kumrudisha. Kwa hiyo unaona vile Diamond pia na maisha yake asivi, ana mtikasi zake. Yaani wale tu kwa sababu unajua wapo karibu kwa sababu wana watoto. Na huenda asingekuwa na watoto ingekuwa vile tu Diamond na Wema ilivyo. Yaani asingekuwa na watoto kama tuna watoto mimi na Zari, ingekuwa tu yani tena bora hata Wema yuko Tanzania, Zari ambaye tena yuko kule South Africa, hata isingekuwa nasikika. Lakini kwa sababu tu kuna watoto pale ndio maana Mondi anaenda South Africa namuona pale, lakini Sidhani kama kuna mtu ambaye bado anamhitaji mwenzie. Unajua miaka ile labda, unajua hata kama miaka imeenda ukafikia tu ukapata mwanamke mwingine ukatamani kufunga naye ndoa, yule mwingine maana yake unaanza kumtoa moyoni, sio kwa sababu unakuwa na watoto unakuwa unamkumbuka kumbuka mara moja moja, lakini si kwamba Mondi bado anaweweseka na penzi la Zari. Mange Kimambi anaamini kwamba Zari ndo bado anaweweseka na penzi la Mondi, lakini wote huenda shaga move na hataki tena kumbushia si nini uli kwa Mondi, maisha shaga pita hayo.
Wewe umeingia sasa kwamba mali ni yako, fanya unavyotaka.
Okay? Mimi ni wa kwako.
Ukiambiwa hivyo na ulishagaambiwa hivyo na mwanamke, mimi ni wako, nifanye unavyotaka.
Okay. Hapana. Sitaki kwanza niambiwe hivyo. Kwa sababu wewe ukiambiwa hivyo ujue umempa kitu labda cha thamani, pesa au nini nini, unakuta kwambia wewe nifanye tu unachotaka, au anaogopa ndio asiongee maneno mazito kama hayo. Fanya unachotaka. Je, nikitaka kuua mimi ni wako. Fanya chochote, una maamuzi ya kufanya chochote. Wewe mimi si ni wako, sina pa kwenda. Hiyo sio nzuri.
Yaongea saa kwamba wow, I like it. Kwa saa kwamba I know very beautiful. Kwa saa kwamba you're so cute, so sweet. Enjoy Queen Zari the boss lady. Kwa saa kwamba omwananga omusa ebibatu.
Hapa bantu.
Omwana nga omusa ebibatu. Kwa saa kwamba banange. Kwa saa kwamba anasemaje? Anasemaje pale ambapo unapata mtu ambaye moyo wako ulikuwa unamhitaji kiukweli kweli, unakuwa na furaha kweli kweli. Kwa sababu kwamba you look amazing together. Anasema Mungu azidi kuwa protect nyie wote together. Sasa kwamba anasemaje huyu? Why are you trying so hard to be Diamond Platnumz?
Mshikaji wanajitahidi sana kuonyesha na mimi nifananie na kwa nini alikuwa na Zari alikuwa anapenda sana Mondi, na mimi labda nijitahidi kuwa kwenye swag za Mondi, huenda sema tu tumeweza kumjua mshikaji sasa hivi baada ya kuonekana yuko na Zari, lakini ndio huenda ndo maisha yake hayo.
The Diamond. Ndo maisha yake ya.
Ndo maisha yake tu anaishi hivyo, mienendo yake ni hiyo.
Unajua pia vya kulazimisha kuwa mtu fulani aga vidumu.
Huwaga vidumu ya kidogo tunarudi kwenye uhalisia wako, lakini ukuta mshikaji ndo maisha yake hayo toka zamani kabla hatujamfahamu, anaishi hayo, anaishi hivyo. Kwa hiyo mimi sidhani kama analazimisha kuwa Diamond.
Kwa sababu kwamba endelea kujifanya Diamond ndo akupende. Anasema baada ya miezi miwili tu tutakosa kama wengine.
Tutakosa.
Kwamba endelea kujifanya Diamond ndo akupende. After 2 months tutakosa kama wengine.
Kwa maana yake atamkosa, hapo tutakosa kama wengine. Sijamuelewa na maana gani.
Huyu hapa akaja akasema yani Domo ndo nani? Huyu hapa akaja akasema kwamba yani some Tanzanian people bwana, kama ninyi ni wajinga sana. Mmefanya kwamba mmefanya huo Domo ndo kama Mungu wenu. Tumefanya. Lakini akasema mumemfanya huyo Diamond Platnumz kama ndo Mungu wenu. Hebu rudi shule ukatoe huo ujinga kichwani. Stupid.
Haya bana. Ongeeni.